Tukiendelea mbele ni kwamba bunge la Senate litakutana kwa kikao maalum Jumatatu wiki ijayo kuamua hatma ya naibu gavana wa kaunti ya Siaya William Oduol aliyetimuliwa na bunge la kaunti hiyo.
Na katika ilani ya gazeti iliyochapishwa Ijumaa, spika wa bunge la seneti Amason Kingi ameitisha kikao ili kuijadili ripoti ya kamati ya wanachama 11 iliyohusika kuchunguza madai ya Oduol ya utovu wa nidhamu na matumizi mabaya ya afisi.
Oduol amekanusha madai hayo akisisitiza kutimuliwa kwake kulichochewa kisiasa.
Huku siku ya makataa ikiratibiwa kwa bunge la seneti kutoa uamuzi wa hoja ya kutimuliwa kwa naibu gavana wa kaunti ya Siaya na wabunge wa kaunti hiyo, maseneta watafanya kikao maalum siku ya Jumatatu ili kuamua hatima ya Oduol aliyeng'atuliwa na wabunge wa kaunti ya Siaya mnamo tarehe 8 mwezi Juni. Kupitia ilani katika gazeti rasmi la serikali, spika wa bunge la seneti Amason Kingi alisema maseneta watajadili ripoti ya kamati ya wanachama 11 kuhusu hoja ya kutimuliwa kwa naibu gavana huyo saa 8:30 Jumatatu adhuhuri. Wakati wa vikao vya kamati hiyo, wabunge hao wa kaunti walisisitizia kamati hiyo iliyoongozwa na William Kisang ilistahili kuunga mkono kutimuliwa kwa Oduol. Kupitia kwa wakili wao, wakilishi wadai walidai kuwa Oduol alikiuka taratibu na mwongozo wa ununuzi kwa kununua kiti cha afisi kilichodaiwa kugharimu shilingi milioni 1.1.
For purchase of carpets and tiles turned to be about procuring chairs, presidential desks, and there is no president in Siaya at the moment, to the tune of up to 1.12 million Kenya shillings, one single chair.
Akijitetea, Oduol aliambia kamati hiyo kwamba alikuwa mwathiriwa wa kisiasa, huku akimsuta vikali gavana James Orengo kwa usimamizi mbaya wa rasilimali za kaunti.
A price can never be more than 500,000. We withdraw 4 million every 2 to 3 days.
Iwapo seneti itaunga mkono kutimuliwa kwake, Oduol atapata pigo kubwa la kisiasa na kumlazimu gavana Orengo kumteua naibu mwingine atakayeidhinishwa na bunge la kaunti hiyo. Hata hivyo, iwapo bunge la seneti litaamua kwamba madai hayo hayana msingi, Oduol atadumisha wadhifa wake. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.